So hapa ndio inafaa kujenga. Itabidi tuta
We are collecting so that I can make Enoch ugali in the morning.
Huyu haka anatafutanga tu kunigonga ama nini?
Hey, pepo hii yote Papa Jimmy weko kwa kichwa ujituhe.
Nini?
Huyu aliweka maembe ndani ya freezer. Watu waone kwa hii dunia.
Cynthia, kuja. Miguu imechapa.
Nani anataka kuona vumbi ya USA?
Vumbi ya US na mimi. Anajiundianga mchezo.
Go.
Sasa leo tunataka kutembea tembea kidogo. Mama Jimmy, unaonaje venye wameunda sasa? Hapa imeundwa. Nataka kujaribu kuwaonyesha vizuri. So hapa ndio penye nafaa kujenga. At least imefyekwa, saa iko sawa. Mama Jimmy, siende mbali. Hapa tunaonyesha onyesha kidogo. Jimmy, sasa wewe unaweza taka tu
I know, right here.
Right here.
Right here, big flat spot.
Yep. Yenyewe ni hapo tu ndio inafaa kujenga. Faa tujaribu kujenga mahali fulani hapa hivi. Acha nisonge mbali ndio Jimmy, simama hapo penye unataka tujenge. Alafu nitaweka video hapo nionyeshe vizuri. Ndio hii. Sasa so hapa ndio inafaa kujenga. Itabidi tutoe line. Nguo. Sawa. So taka tuende sasa tembeko kidogo hapa mbele, opposite ya barabara hapa pia ni shamba yetu, na baba yangu amekuwa akijaribu kuiunda. So nataka twende tuone saa hii kuna wenye wako anaunda huko saa hizi. Mama Jimmy, twende tutembee huko sasa tuone venye anaunda. Hapa kuna uwezekano baadaye mtu ajenge hapo, na pia ikuwe space mtu akikuja kutembelea na trailer ama nini anaweza park huko. So mzee anataka kuanza kutengeneza hiyo.
Place to put a tent.
That's a nice place to put a tent. Ooh, I don't know what was there. Anyway.
I think that was Big Red.
Big Red? Maybe, I don't know. So hapa kazi inaendelea. Hapa ilikuwa msitu msitu sana. Sasa wanaendelea kuunda. At least imekaa open. So what have you guys been working on, Enoch?
Clearing here and then clearing there.
Clearing. So unaona hapa najaribu kukatakata hizi miti. Jaribu kutengeneza hapo. Mama Jimmy, twende tutembee tuone. Hapa iko tu kazi mingi. Jimmy, Cindy, unataka tusaidie ama tuende tutembee tembee? Tusaidie. Sawa. Na msishike poison ivy, Mama Jimmy. Naona poison ivy ndio hii kubwa. Hii kitu si mzuri. Acha nionyeshe vizuri. Na hii.
Big poison ivy.
So hii inakuanga na ugonjwa hii. Usishike. Si wote wako na allergy nayo, but mimi nakuanga allergy na hii vitu. Kwanza matawi yake nishike shike, kuna rash inatoka toka kwa mwili ya kujikuna kuna vibaya na inatoka na vitu kama maboils kwanza ukijikuna kuna sana. So lakini nakuanga kitu ya allergy. Si kila mtu anakuanga na hiyo allergy. Yangu haka anaangusha miti hapa. Chukue video. Haya, get in, come here. Jimmy, stay with daddy. Yako huko lakini yako mbali. Nzuri, hii si mrefu sana. So ni hivyo hivyo tu kusaidiana.
So sisi tumeendelea hapa, kazi si mbaya.
It's for whenever someone nobody is
What are you doing, Cynthia? Are you climbing a tree?
Mm-hmm.
Yeah. Be careful. Cynthia.
I
What are you doing, Jimmy? You climbed a tree. Yep.
Firewood.
Be careful, don't go too, too high.
We have a huge splitting axe.
We are collecting so that I can make Enoch ugali in the morning.
So hapa nimeambiwa hapa inafaa kutengeneza ikue, sema ikuweko open. Sijui wapi ndio itakuwa open sana, but kuna mahali inafaa ikuwe njia, lakini nyumba kuna uwezekano siku moja nyumba ikuwe hapa juu, so inafaa kuweka septic system, so inafaa kutengeneza hapa yote kuwe ready siku yenye tutajenga nyumba yetu ama tutaanza kujenga nyumba yetu huko, inafaa pia tujaribu kutengeneza tengeneza hapa kidogo. So ndio plan ya hapa, inafaa kuanza kutengeneza mapema hii vitu vyote, ishagwe, mamiti kubwa kubwa tunakatakata kuna kuweka ndani ya big red, ikue kuni. So ndio plan hiyo.
Sasa Papa Jimmy uko sawa na tuko jiko kwa
Yep, mimi na wawochiko kwanza nikichukua chukua video.
Sisi tuko kazi.
Unajua bure mimi nisipochukua video nani atachukua? Sasa lazima cameraman akuweko.
Unajua mimi tangu nikuje hapa sijapata tu ile kazi mzito. Yaani niko busy na kuanga busy kuliko Kenya, lakini sijawahi pata tu ile kazi mzito. Ile hakuna.
Hapa kunanga kazi mzito.
Hiyo ndio tu.
Sasa hii ni kazi mzito.
Napenda kazi mzito, sipendi tu kukaa ile vitu simple simple. Unajua shida hapa vitu ni simple. Hautumii yani nguvu. Mimi nataka yenye natumia nguvu.
Nataka yenye unatumia nguvu.
Hata nikipata kijembe mnipe nilime.
Jembe iko.
Siko. Tuanze kulima siku gani?
Sai bado. Sai bado.
Sai bado.
Siku moja tu. Huyu aka anatafutanga tu kunigonga ama nini?
Sasa Baba Jimmy inafaa renyeko kuni.
Mimi narenya kuni lakini mimi narenya kidogo kidogo, si kama mama Jimmy kubwa kubwa.
Fanya tu mingi.
Hapana, mimi naenda kidogo kidogo tu.
Nakupikianga ugali.
Yeah.
Nakupikianga ugali.
Mara mwisho mimi kukula ugali ni lini? Nachukua video na uko busy.
Well, I thought my grandma thought we were burning chicken bread. It's like, oh, Dad said we're burning.
Hey, pepo hii yote Papa Jimmy weko kwa kichwa ujituhe.
I'm jumping! Wow! Let's go do it with some room. Jimmy, hold my hand.
Sasa ati wanataka kuruka mara moja.
I say go.
Anajiundianga mchezo.
Go. Now it's running.
Nini?
Huyu aliweka maembe ndani ya freezer. Ni baridi alafu hata haina ladha.
Gideon cheated!
Sasa unatupa.
Gideon cheated!
Mama Jimmy.
Inaingia kwa meno.
I just said that.
Unaona yeye mwenyewe anang'ang'ana kukula alafu.
Ati ameweka maembe kwa freezer.
Yeah. Unaona mwenyewe anang'ang'ana kukula alafu ananipea mimi.
Gideon cheated! No, we didn't.
So sisi tuko tunaenda, hao pia wanaenda. So tumemaliza maliza
Ndio vaa sweta. Ndio sikii baridi. Tena nimesikia vizuri kufanya kazi.
maliza maliza kazi ya leo.
Enoka.
Ukisikia.
Sasa sisi tunaenda kutembea yako na Papa Jimmy.
Yep. Nataka kutembea yako kidogo.
Daddy, I look there two sides and there two sides, there's no car.
Anafanya exercise.
Good boy. Nilifunza Jimmy, mama Jimmy. Nilifunza kwa Jimmy inafaa kwa barabara, hata nilifunza Cynthia but sijui kama anakumbuka.
Oh. Tena vumbi.
Niliwafunza kwa barabara ya, inafaa ukitaka kucross barabara unaangalia huku tena huku tena huku tena huku.
Watembee kando. Unaangalia left right. Jimmy unaangalia wapi? Left ni wapi? Mkono wako ya left ni gani? Ah, Ya right. Left ni yenye hairushi kitu mzuri.
Lakini wengine narusha, lakini hao wote ni right hand.
Right ndio inarusha kitu mzuri. Yenye inachoka sana kudrive baiskeli.
So ati umesema nini? Tumefurahi sana kufanya kazi.
Nimefurahi leo kufanya kazi kweli. Mungu unaona tu vile weather ni mzuri. Napenda weather ikiwa mzuri.
A little tree. Niko na mchezo sana.
Ona tu Mama Jimmy vumbi.
Haya, twende. Tu ngoja, simama yako hapo tuchukue miguu vizuri. Miguu imechapa.
Nani anataka kuona vumbi ya USA?
Vumbi ya US na mimi. Mimi naye mkuu hata iko shida.
Unajua mzungu haionekani juu mnafanana vumbi.
Cynthia, unafanya nini?
Sasa tulikuwa tunataka, mnajua mimi napenda kusaidia watu waone kwa hii dunia.
Cynthia, kuja.
Kila kitu kumwamini Mungu, tumtegemee kila kitu kwa Mungu. Alafu tunaona tunawaonyesha hapa US mnaweza pika ugali nje, mnaweza vitu yenye watu wafanyi.
Tunarenya kuni, tunaanza kutengeneza shamba penye inafaa kujenga siku moja.
Tunaweza renya kuni, kujenga, unaona. Sasa unaona tena familia yenye kina Baba Jimmy wenyewe wanaweza jijengea. Sasa hizo mavideo zinakuja moja kwa moja. Uone US, yani dunia ni dunia tu, hakuna penye.
Yep.
Unajua mtu akisikia mahali US anasikia ni kama mahali special sana. Wengine wanafikiria hakuna shamba, hakuna mamiti. Unajua mtu akiona kitu kama hiyo,
Na sijui watu wengi wanapenda tu kukuja US, wakuje tu kuishi ma city city.
hata kando na hiyo si ati city, hata Kenya iko city, si Nairobi iko.
Mimi city hata sipendi. Si ndio?
Daddy, see that?
Lakini unajua sasa ni kama watu wametarajia ati ni kama US mzima ni city yote tu, hakuna nini mashambani. Ama yani mashambani hakuna, wamezoea tu ni city yote.
Orange
Watu wanafikiria hivyo, maana mawazo ya watu. Sasa
We have machua.
ukikuja iko mashamba, unaweza pita hapa iko msituni, hata unakimbia ishi, unapata tu mamiti mingi kwa njia nini, misitu iko, lakini
Yeah, we do. We have machua. Yeah, we have one.
Kwanza penye sisi tunaishi pia nini iko?
nini
Inaitwa aje field, uwanja, si hata uwanja, mashamba tu kubwa.
uwanja mashamba. Kwanza si penye tunaishi hapa, watu wengi tu ni mashamba, hata jirani huwezi mpata karibu.
Hata saa nikionyesha tu. Sana.
Tembea kwa njia, unaona tu ni shamba, nyumba ya mtu, hiyo ni nyumba ya mtu tena huko, na sisi tuko mbali tunatembea na tumetoka nyumbani, bado ni distance kidogo, unaona tu hivyo.
Hii njia yetu hata mmeona sana.
Nimemisi kweli kutembea kwa njia.
Na leo unaonaje weather? Weather iko sawa leo.
Iko sawa kabisa, lakini dunia ni dunia tu. Kitu ya maana ni mbinguni, ndio kitu ya maana.
Yep.
Tukazane, tumtafute Mungu, tuone tutamaliza aje hivyo tu.
Kila kitu.
Lakini kando na hiyo vitu ya dunia hii, mimi sijui hata sijawahi jali na vitu ya dunia, niko tu
Kweli, sema tu ukweli.
manguo, yani vitu tu ati wote wanataka kubwa kubwa, mimi wasijali, mimi niko tu.
Lakini
Yeah.
manguo.
Lazima ungesema tu nguo. Unajua yani kutamani tu nini.
Lakini sio ati kutaka vitu vya dunia sana
Unajua ni kama ile Biblia inasema ati mwaomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya.
Vibaya.
Sasa inafaa kitu tusi na tamaa.
Unaomba na tamaa zenu.
Sasa inafaa tukitaka vitu kwa hii dunia tujifunze kitu ya kwanza, tusikuwe na tamaa. Na hiyo ndio nimejifunza vitu mingi kwa maisha yangu sana.
Tamaa.
Hiyo ndio huwa nafikiria kitu ya kwanza inakuja kwa mawazo. Hii vitu
Ah, ona sasa.
tamaa ya manguo.
Kimbia anaanguka mpaka slippers inapotea. Enda okota slippers yako. Msikimbie mbio sana, unaweza anguka.
Tamaa na hii vitu kubwa kubwa inafanya mtu unaingia kwa shida kubwa kubwa. Lakini ukikaa tu chini utumaini Mungu kila kitu, vitu yenyewe inajipanganga pole pole. Unaona tu Mungu mwenyewe amepanga vitu yake, amearrange pole pole, kwa sababu Mungu ndio kila kitu.
I said you're gonna fall the There's gonna be something.
Hiyo tu ndio mimi huwa nafurahi tu peke yake, kwa sababu Mungu ndiye anapanga na Mungu ndiye anapeana, si ndio Baba Jimmy?
And then right or wrong.
Si hata unaamini hivyo?
Yep.
You are fall down.
Mungu ndio mambo yote tu. Kila kitu ni kumwachia Mungu.
Basi wewe ulikuwa umechua wako, tutafika hiyo.
You are not
Ilikuwa ngumu kujua.
Bye-bye.
Nilikuwa na imani tu lakini.
Ah, si ndio, usikimbie hivyo.
Huyu mtoto, mtoto.
Kuwa na amani. Lakini kila kitu ni mpango wa Mungu.
Was on the really back.
Kila kitu ni mpango wa Mungu. Najisikia weather ni mzuri.
Hiyo hiyo.
Saa hata nikitembea, nimefanya kazi, mwili imekuwa kwa sawa. Nimekaa ndani ya nyumba mpaka nimechoka na hii baridi.
Winter. Winter inakusinya, si ndio?
Ukienda nje baridi, lazima uvae.
Uende shopping umevaa, uende wapi ilikuwa inasinya kweli.
Lakini sai spring imekuja, sijui kama imefika ama bado.
Alafu unaona, wacha inafaa niwaambie, si unaona kama sisi hapa nashukuru Mungu penye tuko. Unaona tangu tutembee njia yote hii tuko tu free, sio city, magari napita nini,
Hata watoto wanaweza kimbia kama wendo wa simu, wako tu sawa.
iko tu sawa.
Uko free, hata usiogopa magari itakuja sana ama nini.
Ona
Nakaa tu vizuri. Nyinyi.
kiasi mzuri.
Mama Jimmy, ama tukae tu hapa kwanza wafurahi.
Hii miti na hii miti imekaa tangu hii miti, unajua iko kwa mavideo mingi sana.
Kama wamefurahia hii miti.
Hii miti tangu last year watoto hao wanapotumia tu na ilikauka. Unajua hii miti sisi nafikiri ilikuwa imeanguka huko.
We're flying!
They're flying.
Ona hii miti siku moja ilikuwa imeanguka kwa njia, mimi na Christina na Joan tulikuwa tunatembea tukang'ang'ana tukaweka kando, ni kama mtu mwingine naye akasongesha hapo.
Kumbe nyinyi mlivuruta.
Ilikuwa kwa njia hapo tukatoa siku moja.
Mko sawa.
Nafikiri tukienda tukikuja ikuwa imeanguka, kurudi tukapata imeanguka.
We're flying like an airplane! We're flying like an airplane! Pew, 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 pew!
Kids, did you have fun today?
Yeah.
Yeah? Okay.
Wait for me! Wait for me!
Yeah, we did wait for you. Now you're with us, so we don't have to wait. So, Mama Jimmy, twende nyumbani sasa.
Sasa saa hii ni kuenda nyumbani direct.
Jimmy. So, leo imekuwa siku mzuri, si ndio?
Nzuri sana.
Mimi nakupenda. Sisi ni wa cute, si ndio?
Warembo wa Yesu, si ndio?
Kienyeji wa Yesu.
Wewe ni mhandsome wa Yesu. Twende Cynthia.
Watoto, twende. Tuko tunatembea na Mama Jimmy na Shuku amejificha mahali. Na Shuku amejificha kwa hii miti. Tuone.
Hazelnut.
Nimemwona. Mimi nilidhani huko kwa miti hiyo. Nilijua umejificha hata nikaonyesha kamera na Shuku.
Ulifikiri ni hiyo?
Nilionyesha kamera. Nikasema na Shuku Mama Jimmy amejificha mahali.
Sasa nilikuwa nataka niwashtue juu ulikuwa umezubaa kwa simu.
Hakuna. Hakuna. Unajua Jimmy alitaka kujua hiyo mmea ni gani, so nikachukua picha, simu ikaniambia inaitwa American Hazelnut. Nimekuweza kweli. Mama Jimmy, so tumalizie video, si ndio? Lakini kwa leo sisi unajua inafaa tuende nyumbani.
Sasa guys, kwa leo inafaa tuende. Sisi tuende tutafute kwa sababu hata si time imeenda sana ama.
Saa 11 na 25.
Na tulitoka nyumbani ilikuwa saa ngapi?
Sijui.
Ilikuwa saa 9.
Na watoto kweli.
Mwingine anacheza na vitu ya jacket, mwingine amecheza na hiyo vitu alichuna.
Come on guys, let's go. Ama tuende mbele tujifiche mahali tuwashtue.
Hapana.
Sawa, tumalizie video tu. So,
Sasa watu, sisi video ni hivyo, tunawapenda, mtuambie idea za content. Sasa hii weather ikiwa mzuri, content Mungu akipenda itakuwa sawa. Tutajaribu tu change ma style pia ya mavideo, tu balance, na tunawakumbusha tutakuwa tuna balance pia mafundisho.
Cynthia, come on.
Pia mafundisho nayo inaenda kwa mtu anashoot mahali ni nani? Ni kweli.
Sijui. Hii pengine ni jirani.
Mafundisho iko hivyo.
Tunawapenda sana. Naomba msubscribe. Bye.
Bye.
Tunawapenda.